Bien-aimé frère Franck,
Beloved Brother Frank,
Mpendwa ndugu Frank,
Dieu nous a fait la grâce de recevoir la parole
Mungu alitufanya neema tupokee hii neno alifunula mwi wakati,
reveal word in this time,
et la grande espérance du peuple de Dieu,
na tumaini munene ya taifa ya Mungu
c'est le retour du Seigneur Jésus-Christ.
ni kurudia kwa Bwana Yesu Kristo.
Depuis que frère Branham est rentré à la maison,
Tangia ndugu Branham arudia kunyumba hii mwaka miaka 50 tenea,
il y aura 50 ans, et certains moqueurs commencent à se lever
bakuchekelea bamingi banalamuka, beko nasema kurudia kwake kuko wapi?
et à promettre son Et il y a beaucoup de choses qui se disent, il y a d'autres qui sont refroidis.
Kuko bintu mingi beko nasema na bengine bengine banalekea mwimani.
Juste une parole d'encouragement
Sauti tu moya njuu ya baminifu,
to encourage people for the believers
njuu ya kubasaidia bakankamane mwimani
to go on the faith
jusqu'à ce que le Seigneur va accomplir.
mpaka na pale Bwana atatimiza yote lalaka kufatana na neno lake.
He promised in his word.
Well, as everybody on earth knows,
Et comme tous sur la terre le savent,
Mpaka vile bote pa dunia banayua,
de ceux qui ont entendu parler de William Branham,
bale balishikia kusema yulu ya William Branham na yulu ya ujumbe ya wakati.
J'étais en contact, en relation avec Frère Branham pendant
Tulikuya pamoja na ndugu Branham miaka 10,
by the grace of God,
Et ainsi je connais le message par la grâce de Dieu.
Na minayua ujumbe kwa neema ya Mungu,
to glory,
Et aussi avant qu'il soit repris dans la gloire,
na mbele arurie mutukufu
65,
le 24 décembre 1965.
Mu le 24 mu Desembre mu 1965 mi ndugu Frank milimuone kunapanda pa wingu, lakini mimi nikalaka ningunaishi mu Almanya, kusema mu Germany, lakini mi muona William Branham kunapanda pa wingu, na mwile vision milimuonesha, wewe hauna mwana wa mtu,
but I saw Brother You are not the Why do I see
Pourquoi est-ce que je te vois monter sur cette
je minakuona kunapanda pa ile wingu?
Precise moment he was taken to glory?
Nous ne sachons pas que c'était l'instant même où il était.
Hatukuyuwaki ya kwamba njo wakati ile alianza kwenda mutukufu.
La deuxième chose.
Sasa kia pili ni hiki,
En avril 1966,
mu mwezi ya ine mu 1966,
il y a eu les funérailles de Frère Branham.
Wakati ya maziko ya ndugu Branham ilienea, milipanda pa maeskalier ilikuwa ni ambao, na milimwona ndugu Branham mushanduku.
And I saw
Et le jour suivant, c'était l'ensevelissement.
Na ile shiku ilifuata njo shiku tulijika,
Et il chantait Crois seulement, crois seulement.
Na balianza kuimba amini tu, amini tu,
Et sur les ailes d'une colombe blanche.
Na mwimbo tena sur les ailes d'une colombe blanche, lakini mi shikuweza kuimba, milianza paka kulia
And asked
Demander au Seigneur,
na milianza kumwonesha Bwana.
comment est-ce que l'épouse peut être préparée
Sasa bibi harusi atatayarishwa je bila hii utumishi?
sans ce messager? Mais à la fin des funérailles,
Sasa kumwisho ya ile maziko,
quand je suis retourné dans ma chambre d'hôtel,
wakati mirudulia kuchumba yangu ya hotel,
la paix de Dieu est venue sur mon âme, dans mon âme.
salama ya Mungu ilikuya muyangu nafsi,
Voilà, c'est parlé dans mon cœur. Ça parlait
na pale ilisema muyangu roho, haikukwe kumashikio, Na ilianza tena kusema, sasa hapa wakati yako inafika kwenda muji kwa muji,
se répéter. Ton temps est arrivé. De ville en ville,
and bring the message of the hour
pour apporter la parole de Dieu
juu ukatangaze neno la Mungu, ujumbe ya wakati kwa taifa ya Mungu ile kupa dunia yote.
au peuple de Dieu qui est partout sur la terre.
50 years.
Ça, je l'ai fait dans les 50
Njoo ile milifanya mwi miaka 50 inapita,
Et nous sommes tous sous une grande attente,
na shebote tukunongojea
The Lord is absolutely at hand.
sachant que le retour du
tukiyua kwamba kurudia kwa Bwana kuna karibia sana,
Today in the meeting,
Et comme nous l'avons dit ce week-end dans les
na paka vile tulisema leo kwa makutano,
set from God for a certain time.
tout ce qui arrive dans le plan de Dieu
yote inafikaka mu mapla ya Mungu. Mungu anesha kupanga wakati yayo.
encore au temps de la grâce,
And the last
Tungariki tuko naishi mu wakati ya neema, Na ni mwito ya mwisho hii beko nasema, na wakati wa mwisho ataingia, Bwana atarudia
appel est en train de retentir. Le dernier va entrer et nous allons aller à la maison de la gloire.
na tutenda kunyumba mutukufu.
Dieu seul décide du
Mungu emoya njo anayua ni wakati kani.
Thank you, beloved brother.
Aksanti mpendwa ndugu Frank, milipenda nyongezepo tena ulizo ingine pai
Une question en rapport avec cela. Parce que le Seigneur lui-même a parlé de
juu Bwana mwenyewe alisemaka yulu ya kurudia kwake mu mfumbo wa bikira 10.
Virgins.
Il a parlé des 10 vierges,
Alisemaka yulu wa babikira 10,
cinq étaient sages
batano balikuwa na hekima
And wise,
et cinq
Na batano balikuya ba majimu.
Je voudrais avoir une précision
Sasa mimi napenda unitakatishiyeko
We want to have a clearness.
parce que le Seigneur a parlé de 10 vierges.
juu Bwana alisema yule ababikira 10
Il n'y avait pas de prostituées à l'intérieur.
There were no
apakukwe bandumba.
Mais quand les gens parlent de vierges
Sasa pale bantu sasa wakati bantu beko nasema yule ababikira bapumbafu, bengine banashimamia pa madéclaration ya ndugu Branham, beko nasema babikira pumbafu beko ni mumazebu,
déclaration de Frère Branham, ces vierges folles sont
foolish virgins are in the denominations.
Et d'autres disent
na bengine beko nasema bale babikira pumbafu
ce sont les gens qui prêchent des fausses interprétations.
ni bantu bale beko na ubiri mafundisho ya bongo.
Those who preach wrong.
Sasa ulizo yangu ni hii:
Ma question est la suivante. Ces vierges sont vierges.
Aba babikira beko babikira,
Bien. Donc, elles n'ont pas reçu de semences étrangères.
ni kusema abakupate mbeko ya kigeni.
La différence entre elles, c'est
Achanisho katikati yabo ni mafuta tu.
The oil, the content, the missing of oil.
Alors, selon ma compréhension, le message,
Kufuatana na kushikia kwangu, achanisho katikati ya babikira bapumbafu na babikira bakalamushi ni Roho Mtakatifu.
C'est-à-dire qu'elles ont expérimenté la justification,
Ni kusema bali onja kuhesabiwa haki,
The justification, the sanctification,
utakaso,
pas arrivé au baptême.
But they didn't reach
lakini bwa bakupate ubatizo wa Roho Mtakatifu.
C'est correct comme ça.
Eske hii namuna njo vile?
Not exactly.
Pas exactement.
Hapana tu mzuri mzuri vile,
Matthew 25,
Quand nous lisons dans Matthieu chapitre 25,
mpaka vile tuko nasoma mu Matthieu 20, 25, njo mwito ya mwisho, Bwana harusi yewe unakuya.
l'époux vient.
Message before the return of Christ.
Ainsi, c'est le dernier message avant le retour de Christ.
Ni ujumbe ya mwisho mbele ya kurudia kwa Yesu Kristo.
Heard the call, the bridegroom is coming.
Et ainsi, toutes les 10 vierges ont
Na babikira bote 10 barishikia ile ujumbe ya kusema bwana harusi kunakuya.
Was sent as the messenger before the return of Christ.
Et toutes les 10 vierges
Na pote 10 banaamini asema William Branham njo mjumbe ule Mungu alituma mbele ya kurudia kwa Kristo.
Mais les folles,
Sasa bapumbafu banabakia na William Branham na beko paka na répéter nabii alisema, nabii anasema, beko naongeza tena nabii anasema.
en répétant que le prophète a dit, Elles ne font même pas attention à la parole de Dieu.
Bo abashituke neno la Mungu
Ont fermé la
And only repeat
juu bamingi katikati yabo abasomake tena Bible, bo beko nasema paka bile ndugu Branham alisema. Sasa babikira bakalamushi
Ils prennent tout ce que le frère Branham a dit,
beko nabeba yote ile William Branham alisema, banailurisha muneno la Mungu.
parole de Dieu.
the Holy Spirit.
Ce n'est pas seulement recevoir le Saint-Esprit,
Haina tu mpaka kupokea Roho Mtakatifu bule, lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu.
conduit par le Saint-Esprit. La Bible dit,
Njo ile Biblia inasema mu Romains 8,
By the Holy Spirit.
Ceux qui sont conduits
bale bekunongozwa, bale Roho Mtakatifu kunongoza njo batoto ya Mungu babya kweli.
Un exemple.
Mina mipa mfano moya.
Matthieu chapitre 24,
Mu Matthieu 24, Bwana alisema tena
Take place before he returns.
Des choses qui vont arriver
mamambo ile itafika mbele ya kurudia kwake, na alisema tena,
Il a aussi dit,
The Lord gave me personally
et ça c'est l'écriture que le Seigneur m'a donnée.
Na njo andiko ile Bwana alinipa mii huyu,
and the place.
J'ai l'endroit, j'ai le jour, j'ai l'heure.
Mina yo afwashi, mina yo saa na mina yo shiku.
Quand le Seigneur avec une voix audible,
Pale Bwana na sauti ya nguvu alinyonyesha hii masauti,
You,
mon serviteur, je t'ai
mtumishi wangu, mina kuweka
Matthew 24,
selon Matthieu chapitre 24,
kufuatana na Matayo 24 ku verset 45 kufisha ku verset 47.
C'est vraiment aussi vrai absolu.
Hii ni kweli mpaka vile masauti yote ya mubiblia. Na babikira bakalamushi batamini nini?
Après le ministère de frère
Batamini asema kisha utumishi ya ndugu Branham,
qui a emmagasiné la nourriture,
ye njo alichunga chakula,
à qui il n'avait jamais dit de distribuer.
Lakini abakumuonesha sema kabule ile chakula.
Non, la nourriture.
Lakini hapa sasa ile chakula njo ile tuko na kabula. Sasa babikira bakalamushi abatashimamia bule pa William Branham, lakini banendelea msafari.
S'arrêter avec William
Sasa babikira bapumbafu bo bataanza kusema paka bile ndugu Branham, William Branham alifanyaka.
Toujours parler de ce que William Branham, Le ministère que Dieu a donné maintenant.
Abatechika hii utumishi Mungu alinipa, batasema bintu mingi, banaweza kusema bya mingi. Hapa njo achanisho yenye munene. Bote balishikia mwito, bwana harusi oye kunakuya, na bote balitoka njo bakapatane na bwana harusi.
Toutes sont sorties pour Mais la moitié se
Sasa kipande kilibakia munjia.
Njo yenyewe majimu.
Right to the
Mais ceux qui suivent le Seigneur
Lakini bale beko namfuata Bwana mpaka na kumwisho njo benye hekima
qui sont sages
is back.
Et vont voir le Seigneur en
na batamona Bwana sawa bwana harusi na batakuwa na bwana harusi.
et seront avec
Aksanti nduku, binakuwa wazi, binatakata. Sasa mimi napenda niulize tena ulizo moya yulu ya ile andiko Bwana alimipa
And I'm going to ask a question you.
Matthieu 24,
yulu ya Mathieu 24 ku verset 45 kufika ku 47.
verset 45 à 47. Poser la question.
Sasa mimi napenda nimuulize ulizo nduku Frank,
Interprétez-vous le verset 46?
unaitafsiri je hii verset 46?
Interpret the verse 46. Your interpretation of Matthew chapter 24, verse
Comment vous comprenez le verset 46?
Hii verset 46 wewe unaishikia je?
Je ne l'interprète pas.
Mimi shi tafsiri, unaishikia je?
Just believe the
Je crois tel qu'elle est écrite.
Mimi niamini mpaka hivi iko
Servants of Christ right now all over the earth
Que tous les serviteurs de Christ
kusema batumishi bote ba Kristo hapa sasa papa dunia
spiritual food that was put in store.
ils partagent la même nourriture.
beko na kabula chakula moya ile balichungaka.
Aussi vrai
That God one servant to serve all servants so they might be served.
Ile ni hakika
que Dieu utilise toujours un serviteur pour servir
Mungu anatumiaka muntu moya njuu asaidie batumishi bengine, mpaka vile alibeba nabii moya alimupa neno
afin que nous ayons tous la même
juu she bote tukuwe na ile neno alimupa.
Apocalypse chapitre
The Lord
Ile kumufunulo sura ya kwanza,
on the Isle of Patmos
Le Seigneur a donné à son serviteur une
Bwana alimupa mtumishi wake pakisanga Patmos
all the servants
les promesses, aussi la parole pour tous les autres.
malako neno njuu ya batumishi bote bake.
Si tout ce que Dieu donne à un serviteur,
Kumbi ile Mungu anakabriaka mtumishi moya inekalaka ni njuu ya batumishi bote ba Kristo,
ministry and food.
pour prendre part au même ministère et
juu bote bashiriki kuile utumishi moya na kuchakula moya. Ile njo vile sasa ku verset 46, verset 46.
46, His servants that the Lord will come and find doing so. This is,
Yes, I don't have anything to say.
Mais je n'ai rien à dire sur
Mimi shila na kya kusema hapo,
I just believe what is written.
Je crois à ce qui
mi naamini mpaka vile banesha kuiandika,
et je laisse le reste entre les mains
na hii ingine yote inabakia mimi yacho mikono ya Mungu.
Je n'ai jamais interprété une seule.
Mimi shia tafsiraka andiko hata moya.
Et par
Kama mimi nauliza hii ulizo nduku Frank, ni njuku ku bantu kama banasoma hii andiko
Il y a des gens qui, en lisant,
verse,
disent que frère
beko nasema nduku Frank ashitakufuaka,
Frank will not die.
Que le Seigneur va le trouver.
Bwana atampata ekupaka na ubiri.
And find him doing so, working in his.
They should preach the word of God and leave me alone.
Et il devrait prêcher la parole de Dieu.
Bo balipashi kubiri sauti ya Mungu banyachi kimya, njo vile
They should preach the word.
Ils doivent prêcher.
bo banapashi kubiri sauti ya Mungu.
Brother Frank, Brother Frank.
Et aucun frère n'a le droit.
Hakuna frère hata mmoja kuna droit kusema nduku Frank, nduku Frank, nduku Frank. Ile ni mbongo.
Ils sont serviteurs de Christ,
Kama ni batumishi ya Kristo,
qui puissent servir le peuple de Dieu.
bo basaidie taifa ya Mungu na neno la Mungu.
Parole de Dieu. The last question is,
Sasa ulizo ya mwisho,
Certains de vos écrits,
mu maandiko yako mwa ile ulisha kuandika, ulisemaka Bwana alikuoneshaka
le Seigneur vous a dit, quand la dernière action de l'Esprit va commencer,
pale kazi ya mwisho ya Roho itaanza,
Spirit's action of I will speak.
je te parlerai.
atakusumbulishaka.
Que vous avez un signe quelconque
Eske kwako na alama moya hivi
montrant que peut-être nous sommes tout près?
Any sign
sema tunakaribia pa ile mambo?
We are very close to that event.
Nous sommes très proches de cet événement.
Tunakaribia sana na ile mambo na kuna hakikisho kweli
Start to finish his work.
Quand le Seigneur, au dernier moment, quand le Seigneur va commencer,
wakati ya mwisho pale Bwana ataanza kumaliza kazi yake,
Instructions of what and how to do things.
Il va donner des instructions précises.
Ataleta maagizo vya kufanya na namna ya kubifanya.
Unless the Lord gives instructions.
Aucun vrai serviteur de Dieu
Hakuna mtumishi hata mmoja wa kweli wa Mungu atafanya mambo kama Mungu hayamuonesha kia namna ya kufanya ile mambo.
Ainsi avec Moïse, avec
Njo vile bilikuwa na Musa na Noa na batumishi bote,
la grâce de Dieu,
We wait for complete his work.
na kwa neema ya Mungu
nous nous attendons à ce que le Seigneur
tukunongolea Bwana moya amalize kazi yake,
Precise instructions of what he wants to be done.
Il va donner les instructions claires.
Atasema vya kufanya na namna ya kufanya.
Si ne vous faites pas de soucis,
Kumbi mushifazaike njuu ya ile ile kumikono ya Mungu wa uwezo yote.
Les mains du Dieu tout Va achever son œuvre,
Atamaliza kazi yake,
Finish his work of creation.
son œuvre de la rédemption comme
kazi yake ya ukombozi, mpaka vile alimaliza kazi yake ya uumbaji.
Rest upon all brothers.
Que les bénédictions du Dieu tout
Mabaraka ya Mungu wa uwezo yote ikuwe na mwebote,
dans la parole de Dieu,
mubakie muneno la Mungu,
Send it back into the Word.
Qui ramène tout ce que Frère Branham a dit.
Bale beko nalurisha biote bile ndugu Branham alisema muneno. Akukalake bintu mbili, Bible na ujumbe ni kimoya bule.
Pas deux choses, la Bible, la même chose.
Message and the message is
La Bible est le
Bible njo ujumbe, ujumbe njo Biblia.
Ainsi, par la grâce de Dieu, nous sommes sous une grande attente
Na hivi kwa neema ya Mungu tukuna ngojea
de la part du Seigneur pour qu'il achève son œuvre.
kwa Bwana njo amalize kazi yake. Na Bwana wetu alisemaka, wakati mtaona hii mambo yote nafika, munyoloke, mwangalie njuu ukombozi yenu inakaribia.
Quand vous verrez toutes ces choses arriver, redressez-vous, regardez rédemption Ainsi, croyez et vous verrez la
Kombi mwamini na mutaona utukufu ya Mungu. Mungu amibariki mwebote, zaidi zaidi ku Kinshasa
particulièrement à Kinshasa et dans la République démocratique.
na mu République Démocratique du Congo. Niko pamoja na mwe. Mungu amibariki. Aksanti ndugu Frank, tunakupenda sana, tukula kombeaka juu hii kazi kunayo ni ya mafaa sana.
La charge que vous avez
Mi shipende kwa pafashi yako.
Et que Dieu vous bénisse.
Mungu amibariki, amipe nguvu, mwendelee mpaka na kumwisho.
Donne la force pour aller jusqu'au bout. Nous sommes là pour prier.
Na shetu kwa hapa njoo kumiombea, na tunamini asema na Bwana tutafika kumwisho ya safari.
Croyons qu'avec le Seigneur, nous arriverons au bout du chemin.
Mungu amibariki.
Thank you.
Aksanti, aksanti.